Speaker, nataka kuongea na Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, wakati unaongea kitu jipime kwanza. Mi nakwambia hivi, hii serikali ilikudunga dawa ingine. You are out of your senses, kwa sababu vitu unaongea sio vitu yenye mtu mkubwa kama we mwenye ako na watoto anaweza ongea. How comes unaweza sema ati Rigathi Gachagua ndio sijui chief gun wa hii nini, ati Rigathi Gachagua ni mkabila, ati Rigathi Gachagua sijui ndio ni, I don't know, eh? Alafu Rigathi Gachagua ni mtoto wenu, hmm? Mi kenye najuanga uchi ya nyumba yenu mnaficha hata kama ni mbaya aje. Hmm? Wewe uko kwa serikali ya William Samoei Ruto unatusi Gachagua na Gachagua ni Mkikuyu wenu. Sasa watu wa nje watamtusi aje? Watu wa nje watamtusi aje? Hmm? Unaona Wajaluo wako kwa serikali na Raila wametulia. Wakale wako kwa serikali na William Samoei Ruto wametulia. Waluhya wako kwa serikali na kina Mudavadi na kina Wetangula wametulia. Alafu wewe unapiga kelele, kelele ya nini? Ama kwa sababu umewekwa nini? Umewekwa sijui inaitwa aje? Umewekwa majority leader. Ndio maana unatupigia kelele hapa. Tunasema Gachagua ni muongo, Gachagua ni ukabila. Hmm? Kwanza wewe ndio unafaa una support Gachagua kwa sababu ni mtu wenu. Wakikuyu, mimi ningekuwa nyinyi ningesha chapa, mnafaa mnachapa huyu Kimani Ichung'wah maviboko. Huyu hizi ujinga zake ni za kutolewa na viboko. Hizi ni za viboko hizi. Hizi sio za siasa. Hizi zinatolewa na viboko. Kuna ujinga zingine zinatolewa na viboko. Kimani Ichung'wah, kuwa mtu true, kuwa mtu amemature. Don't act like, wacha kutumiwa. Najua unatumika. Wacha kutumika. Be a gentleman. Bwana, kuwa mtu mwenye anaweza simama na mwenzake, ndugu yako Rigathi Gachagua, His Excellency Rigathi Mr. Truthful Man, our striker Gachagua Rigathi, Wamunyoro, hata sijui nikuite jina gani. Nakupenda, nakupenda one time, siku zote, one time. This thing is real.